Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu au tukio ambalo lilifanyika mnamo mwezi huu huu Oktoba. Nazungumzia mwezi Oktoba in case ulikuwa ufahamu, najua hii hapa sasa hivi itakuwa ni almost November, lakini Oktoba mwishoni kabisa mnamo tarehe za 26 hivi, tarehe 26 ilikuwa ni sherehe na hii ni sherehe ya moja kati ya maproducer wakubwa kabisa wa filamu hapa Tanzania. Huyu hapa si mwingine bali ni LAMATA. LAMATA bwana alikuwa anafanya party yake akiwa kama kulikuwa kuna party alikuwa anafanya yeye pamoja na watu ambao anafanya nao kazi. Nazungumzia actors and actresses, madirector wenzie, ma light camera, cameramani na watu wengine kibao. Nazungumzia ni crew nzima ya LAMATA Village walikuwa wana sherehe. Ilikuwa ni party ambayo waliipa jina la Pajama Party. Sababu ya kuipa jina la Pajama bwana ni kwamba wote katika hiyo party kulikuwa na theme ya wote walikuwa wanatakiwa wavae pajama. Kwa hiyo wote walikuwa wamevaa mapajama, na kiukweli ile party ilikuwa ni moja kati ya party kali sana kutokana na kwamba watu wengi sana walikuwa wamealikwa, lakini pia ukizingatia ni kwamba hawa wote actors wa LAMATA Village ni waigizaji wa jua kali pale na wote hawa ni ma celebrity. Kwa hiyo hii party ilikuwa na full celebrities kutoka kwa upande huo wa Bongo Movie kwa kiasi kikubwa. Umeona bwana? So party ilikuwa poa sana, lakini kikubwa zaidi ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba LAMATA bwana ana ukaribu wa hali ya juu na KAJALA. Kwa hiyo KAJALA pia alikuwepo katika crew au katika watu ambao walialikwa katika hiyo party, basi KAJALA naye pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliattend, yani walihudhuria party hiyo. Na mahudhurio ya KAJALA katika hii party bwana ni kwamba yalimake headline kutokana na kwamba katika party hiyo hiyo pia HARMONIZE naye pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walialikwa katika hiyo party na LAMATA. Kwa hiyo HARMONIZE naye pia alikuwepo. Sasa hatukupata video ambayo ilikuwa inaonyesha hali ya KAJALA kwenye party hiyo, kwa sababu KAJALA kiukweli mwanzo mpaka mwisho alikuwa low key. Hakufanya kitu chochote kile ambacho kilikuwa kitamuonyesha kwa watu, hakufanya hivyo. Lakini KAJALA alikuwa very low key, yani hakuwa na mambo mengi, hakutaka kujionyesha onyesha, alikuwa amechill, ametulia. Na hii bwana kumbe ni kwamba alikuwa anakwepa kamera. Lakini sasa at the end of the day bwana, wabongo wamefukunyua, wametafuta mpaka wamepata clip ambazo zinamuonyesha HARMONIZE na KAJALA wakiwa katika party hiyo. Ni kwamba moment ambayo HARMONIZE anaingia katika party hii ni kwamba KAJALA alinywea. Unaelewa? Yani KAJALA alikuwa amenywea kweli kweli, kama unavyoona kwenye video ni kwamba KAJALA alitulia. Na hizi video bwana za KAJALA hatukuziona kabisa, tumekuja kuziona leo. Baada ya kusaka sana huko mitandaoni, leo ndo zimeonekana moment ambayo HARMONIZE anawasili katika party hiyo ya Pajama Party ya LAMATA. Ni kwamba KAJALA kumbe naye pia alikuwepo, lakini alijikausha kama haelewi kinachoendelea. Alijikausha kama vile hajamuona HARMONIZE alivyoingia katika sherehe hiyo, yani kiasi kwamba wadau wakabaki tu okay, bwana HARMONIZE ameingia, lakini KAJALA ameuchuna, ameuchubua, amekula buyu kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo hizi ni video ambazo sasa hivi hapa zina trend sana na watu wamekuwa wakiweka maoni yao kuhusiana na hiyo reaction ya KAJALA baada ya HARMONIZE kuingia katika party hiyo mnamo tarehe 26 Oktoba mwaka huu katika party ya Pajama Party ambayo LAMATA ndiye aliiandaa.
Una pajama.
Good morning, silence. Kaa kimya.
Ebane, leo Jua Kali Family tuna bonge la event yetu kuanzia saa 10 mitaa ile ya LAMATA Village. Event ni moja tu, wote leo mkae kimya, weka bando la kutosha. Ebane, chini ya udhamini mkubwa wa
Yeah, so hii ilikuwa ndo moment ambayo walikuwa wenyewe watu wa LAMATA Village walikuwa wanaipromote hii party, lakini leo baada ya hizi video kusambaa pia kuna page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hii issue. Kwa mfano hapa kuna page wamekuja wameonyesha jinsi ambavyo KAJALA alivyokuwa kipindi HARMONIZE ameingia moja kwa moja, alafu akaandika kwamba bwana HARMONIZE na KAJALA uso kwa uso, alafu hapa chini wakasema kwamba bwana shemeji kavaa pajama, tutaweka wapi sura zetu shemeji, hatunaga kazi mbovu, shemeji yetu anaga kazi mbovu na sisi tunamjua. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa ameposti pia akasema kwamba niongee au basi ngoja ninyamaze. Kwa hiyo hizi ni action ambazo zimetokea katika party hii ya siku ile tarehe 26 ambapo wadau bwana hawakuona Hawakuona hili tukio kipindi HARMONIZE aliingia. Ni kwamba video ambazo zilikuwa zimesambaa mitandaoni zilikuwa zinamuonyesha tu kipindi ambacho HARMONIZE ameingia katika party, lakini hawakuonyesha video za KAJALA. KAJALA alikuwa amekaa na Zailisa by the way. KAJALA alikuwa ameujikausha kama vile haelewi kwamba Konde Boy ameingia kwenye sherehe hiyo. Ngoja nikusome comment za wadau mbalimbali walivyokuja kuandika hapa. Bwana kwamba wamekuja kuandika nini baada ya kuona reaction ya KAJALA baada ya Konde Boy kuingia. Kuna mtu amesema kwamba bwana Mama P rudi tu kwa kaka yetu. Tunaona kabisa kaka yetu anatapatapa anahangaika kote huku anakufuata wewe. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana wamevaa sare, wamependeza, wamependeza kweli, wangepata hata picha moja ingekuwa bomba. Kwa mtu anasema kwamba bwana kumbe KAJALA naye pia alikuwepo na hakusema. Umeona, hiki ndio kitu ambacho nilikuwa nasema kwamba KAJALA alikuwepo katika hii party lakini alitaka kucheza low profile. Yani hakutaka kabisa kuweka mashamshamu ili aonekane, kwa sababu katika party hiyo siku hiyo HARMONIZE naye pia alikuwepo pale, alialikwa na LAMATA. Kwa mtu mwingine amekuja hapa amecomment sababu oh, kumbe huwaga wanakutanaga sehemu moja mara moja moja, lakini hawatakagi watu wajue. Kwa mtu anasema bwana Mama P ameuchuna kama vile hajamuona HARMONIZE wakati anaingia. Ya, hicho ndo kitu ambacho kweli watu wengi sana wamekiona kwamba KAJALA alijikausha wakati HARMONIZE ameingia kama vile hayupo. Comment ni nyingi sana. Kwa mtu anasema kwamba hey, kumbe huyu KAJALA naye pia alikuwepo. Mtu amesema bwana, hii video jamani, mbona hamkutuonyesha tokea siku ile, mmekuja kutuonyesha leo? Bwana, kiukweli ni kwamba hii video bwana, yani haikusambaa. Video ya KAJALA, reaction ya KAJALA baada ya HARMONIZE kuingia haikusambaa, ilionekana video ya HARMONIZE tu wakati anaingia. Hata KAJALA tulidhania kwamba hayupo katika ile party, kumbe alikuwepo. Leo ndo tumekuja kugundua baada ya hizi video kusambaa huko mtandaoni. Kwa mtu kwamba bwana, kumbe mambo ndo alikuwa hivi. Bwana, ifike mahala bwana waombane tu msamaha, mambo wayamalize, warudiane. Kiukweli hawa wanapendezana. Kwa mtu amekuja kusuggest hivyo. Kwa mtu mwingine bwana, hapa kuna jambo bwana, sio bure, maana mwenyewe mwenye shughuli ni rafiki kipenzi kabisa wa KAJALA, alafu akamwalika pia HARMONIZE. Kuna kitu kinaendelea low key, bado hawajaamua kukiweka bayana, tutakijua tu. Kwa mtu sababu hey, kumbe hawa walikuwepo hapa pamoja, mbona hatukuonaga hili tokea siku ile ilivyo happen? Kwa sababu bwana HARMONIZE anaonyesha bado kabisa anampenda KAJALA, nyinyi subirini tu muda utaongea. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa hiyo watu wengi sana wanahisi kwamba hawa bwana kama mpaka KAJALA anajiona anaona aibu hivi, HARMONIZE alivyoingia KAJALA akawa anachezea simu amejikausha na nini, inaonekana kwamba hapa kuna kitu kinaendelea low key, kwa mujibu wa watu walivyopokea hii perception kwamba inasemekana jambo likawa liko hivyo. So ukiwa kama mdau, naye pia hebu tuwekee maoni yako katika comment section. Kwa wenye uhitaji wa magari mapya ya uhakika na yenye muonekano na ubora zaidi kama vile Mitsubishi Outlander, BMW 3 Series GTM Sport ya mwaka 2014, BMW X Series New Model, Hyundai Santa Fe, Range Rover Evoque R Dynamic na mengine mengi. Wasiliana nasi kwa simu namba 0692426402. Wote mnakaribishwa.